Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha hoja binafsi katika bunge lako tukufu kuhusu halmashauri za miji na wilaya kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kutatua tatizo la upungufu wa magari ya zimamoto pamoja na vifaa vinavyotumika kuzima na uokoaji. Hoja yangu inakusudia kuitaka serikali kuziruhusu halmashauri hizo kuingia makubaliano na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji MOU ili kuziwezesha kukabiliana na tatizo lililopo nchini la kuwepo kwa upungufu wa magari ya zimamoto, vifaa vya zimamoto na uokoaji katika baadhi ya halmashauri, na vile vile kukabiliana na upungufu katika utoaji wa huduma za zimamoto na uokoaji. Kufuatia kutungwa kwa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mwaka 2007, tangu wakati huo hadi sasa masuala yanayohusu ununuzi wa magari ya zimamoto na vifaa vya uokoaji yanafanyika na serikali kuu kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Aidha, tangu jukumu hilo kuhamishwa katika jeshi hilo, kumeendelea kuwepo na upungufu mkubwa wa magari na vifaa vya zimamoto na uokoaji katika halmashauri nyingi, kwa kuwa serikali kuu hukosa fedha za mkupuo kununua magari hayo kwa halmashauri zote nchini. Jambo hilo limesababisha waheshimiwa wabunge wengi kuuliza serikali mara kwa mara maswali kuhusu kuwepo kwa magari ya zimamoto, ubovu wa magari ya zimamoto, umbali mrefu kutoka magari ya zimamoto yalipo hadi maeneo ambapo majanga yanatokea na kutokuwepo kwa vifaa toshelezi vya kisasa vya zimamoto na uokoaji. Matarajio ya wabunge wote ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya zimamoto na uokoaji kwa haraka na kwa ufanisi. Serikali kuu ibakie na jukumu la kutoa maafisa na askari wetu hodari na wazalendo, lakini halmashauri hizi ziweze kushiriki jukumu la uwekezaji wa miundombinu wezeshi ikiwemo magari ya zimamoto, vifaa na vifaa katika shughuli za uokoaji nchini. Mheshimiwa Spika, majibu ya serikali kwa maswali hayo kwa waheshimiwa wabunge ni kuwa serikali kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji inafanya kazi kubwa na imetenga bajeti ya kununua idadi ya magari husika. Idadi ya magari ambayo serikali inaeleza kuyanunua ni ndogo sana ukilinganisha na mahitaji yaliyopo, kwa kuwa idadi ya halmashauri zinazohitaji huduma hiyo ni kubwa sana ukilinganisha na idadi ya magari na vifaa vya uokoaji. Kutokana na hali hii, uwezekano wa kukabiliana na majanga ya moto na ajali nyingine utaendelea kuwa mgumu kutokana na kukosekana kwa magari na vifaa vya uokoaji. Mheshimiwa Spika, kwa miaka ya karibuni ajali na majanga ya moto yameendelea kuongezeka kwa kasi kubwa katika maeneo ya wananchi, katika miji, katika vijiji mbalimbali nchini. Mji wa Moshi ambao ni jimbo ambalo mimi ni mtumishi wao, ni mfano mzuri wa mojawapo ambapo majanga makubwa mawili ya moto yalitokea ndani ya muda mfupi katika siku za karibuni katika soko la Mbuyuni. Katika matukio yote hayo, uwezo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kukabiliana na majanga haya umekuwa mdogo kabla haujaleta madhara zaidi na kufanya uokoaji kuwa mgumu. Kukosekana kwa ufanisi wa uokoaji unasababishwa kwa sehemu kubwa na upungufu wa magari ya zimamoto na vifaa vya uokoaji. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina jukumu la utoaji wa elimu, upitishaji wa ramani za majengo na ukaguzi wa majengo. Lengo la jukumu hili ni kuzuia majanga ya moto yasitokee, kupunguza athari za majanga endapo yatatokea na kujenga uwezo wa jamii namna ya kukabiliana na majanga haya. Kimsingi, tunaposema jeshi linapaswa kuwa proactive, maana yake ni jukumu hili linapaswa kupewa kipaumbele. Hivyo matokeo chanya ya kutekeleza majukumu haya ili kupunguza kwa matukio ya moto na maokozi yake. Kwa hiyo jukumu hili la muhimu la uokoaji na uwepo wa jeshi na askari wengi ili kupata majengo yote kukaguliwa na kutoa elimu na ushauri wa kinga dhidi ya majanga ya moto. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni kumekuwa na utokeaji wa majanga mbalimbali yaliyoleta maafa kwa wananchi yakiwemo maporomoko ya udongo kule Hanang' mkoani Manyara, mafuriko katika mikoa ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na hata Moshi. Katika sheria ya usimamizi Wa maafa ya mwaka 2022, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni moja wapo ya wajumbe wa kamati ya wataalamu wa kitaifa na idara zinazohusika na huduma za masuala ya maafa katika uokoaji wa maisha na mali. Hata hivyo, idadi ya askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika matukio haya ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya waathirika wa majanga na kushindwa kutoa huduma hii kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, wananchi wanaokumbwa na majanga wamekuwa wakitoa lawama kwa halmashauri kwa kudhani kwamba kukabiliana na majanga hayo ni jukumu la halmashauri. Aidha, wanaona kuwa halmashauri inao wajibu wa kununua vifaa toshelezi katika kukabiliana na majanga katika maeneo husika. Vile vile, halmashauri zimeendelea kulaumiwa kwa kukusanya mapato kutoka kwa wananchi, lakini zimekuwa haziwasaidii kuepukana na majanga ya moto, mfano katika masoko na maduka na maeneo ya biashara. Hali hii husababishwa na halmashauri kutopewa jukumu la kuwekeza katika ununuzi wa vifaa hivi. Mheshimiwa Spika, katika baadhi ya miji wahisani na wadau wa maendeleo kutoka ndani na nje ya nchi walikuwa wakizisaidia halmashauri kukabiliana na majanga hayo. Mfano mojawapo ni halmashauri ya manispaa ya Moshi ambayo ilishapewa magari na miji marafiki kutoka Japani kwa ajili ya kuzima moto. Baada ya majukumu hayo ya ununuzi wa vifaa vya zimamoto na uokoaji kuhamishiwa Jeshi la Zimamoto, hata vile vifaa ambavyo halmashauri zilikuwa zimepewa zilihamishiwa kwenye Jeshi la Zimamoto. Halmashauri zimeshindwa kuendelea na mawasiliano kwa wahisani na wamekuwa wakiona ugumu kwa wahisani hao kutoa misaada ya ununuzi wa vifaa hivyo kwa halmashauri kutokana na kwamba vifaa hivyo sasa vimehamishiwa kwenye jeshi. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa na miradi mikubwa ya kimkakati kama vile Standard Gauge Railway, Julius Nyerere Hydroelectric Power, bomba la mafuta la Uganda na Tanzania, lakini miradi hii mikubwa inategemea huduma za zimamoto na uokoaji katika vituo vya zimamoto na uokoaji vilivyo mijini ambapo ni mbali na eneo lilipo. Hata hivyo, miradi hii inahitaji huduma ya zimamoto na uokoaji kwani inaweza kupata hitilafu na kutokea ajali ya moto na majanga mengine na pengine kukwamisha miradi hii kuendelea. Aidha, kwa kupitia CSR, miradi ikiruhusiwa kujenga vituo na ununuzi wa magari ya zimamoto na uokoaji vitasaidia kusogeza huduma hii kwa miji iliyo karibu na eneo ambapo miradi hiyo iwapo miradi hiyo ilipo, iwapo itatokea dharura ya majanga itadhibitiwa kwa haraka kabla haijaleta maafa kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kiuhalisia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina vituo vichache sana vya kutoa huduma kwa wananchi. Hali hii imesababishwa na upungufu wa rasilimali vifaa na rasilimali watu kutokana na changamoto tajwa. Mara kadhaa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akieleza halmashauri zote nchini kutenga maeneo ya kujengwa vituo vya zimamoto na uokoaji na kununua vifaa ikiwemo kukarabati magari na kukabidhi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili kusogeza huduma hiyo kwa wananchi na kuboresha huduma kwa halmashauri husika. Katika kutekeleza hilo, halmashauri ya mji wa Tunduma imekuwa ya kwanza kununua gari la zimamoto na kukabidhi kwa Jeshi la Zimamoto kwa matumizi ya halmashauri hiyo. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa kabla ya huduma za zimamoto na uokoaji kutolewa chini ya kamandi moja ya Kamishna Jenerali, huduma tajwa zilitolewa katika ngazi za halmashauri ambapo halmashauri iligharamia mishahara, uniform, posho na ununuzi wa magari na vifaa vya uokoaji. Kwa msingi huo, kwa sasa halmashauri zimepunguziwa mzigo wa kugharamia huduma hiyo. Hivyo unafuu huo unaweza kuzirudishia halmashauri jukumu la kushiriki katika kununua magari na vifaa vya uokoaji kwa ajili ya kuboresha huduma katika halmashauri husika. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni upatikanaji wa maji wakati wa ajali za moto, kwani fire hydrants ni chache sana katika miji. Aidha, jeshi lishirikiane na Wizara ya Maji pamoja na mamlaka za maji na wadau wengine kuwe na ulazima kunapokuwa na miradi mipya ya maji wazingatie uwekaji wa sehemu za kujazia maji ya zimamoto, fire hydrants, pamoja na kufanya matengenezo ya fire hydrants zinazokaribia zilizoharibika Na kufukiwa wakati wa matengenezo ya barabara ili ziweze kutoa huduma na kuokoa maisha na mali. Mheshimiwa Spika, hoja yangu inalenga kuwezesha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwasaidia wananchi katika kukabiliana na majanga kwa kuingia makubaliano maalum MOU kati ya halmashauri na Jeshi la Zimamoto katika kununua magari ya zimamoto na vifaa vya uokoaji kwa ajili ya matumizi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika halmashauri husika. Na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liwe na kazi moja ya kuleta maafisa na askari katika vituo vyote vya halmashauri. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa halmashauri ni serikali ambayo lengo lake kuu ni kujenga, kuimarisha na kukuza ustawi wa wananchi, kwa kuwa halmashauri pia zina wajibu wa kikatiba katika kuhakikisha usimamizi wa sheria na ulinzi wa wananchi, ninapendekeza halmashauri za miji, wilaya ziruhusiwe kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili kuruhusu halmashauri kununua magari ya zimamoto, vifaa vya uokoaji na kufanya ukarabati wa kawaida maintenance wa magari na vifaa hivyo katika kukabiliana na tatizo la upungufu wa ukosefu wa magari na vifaa hivyo katika halmashauri nchini, ikibidi kwa kuingia makubaliano hayo ya MOU pamoja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo sasa naomba kuliomba bunge lako tukufu lijadili hoja hii na liazimie kama ifuatavyo. Kwa kuwa lengo la serikali ni kujenga na kukuza na kuimarisha ustawi wa wananchi kwa kutatua matatizo yanayokabili ikiwemo kutekeleza miradi katika mamlaka za serikali za mitaa ambapo halmashauri za miji, manispaa, wilaya na kata na vijiji, na kwa kuwa halmashauri zinaruhusiwa kubuni vyanzo vya mapato kutoka katika maeneo husika, kukusanya mapato na kuyatumia katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi ikiwemo ujenzi wa masoko, miradi ya maji, hospitali, majengo mbalimbali, shule, magari na vifaa mbalimbali ikiwemo vifaa vya usafi na ulinzi. Na kwa kuwa yamekuwa yakitokea majanga ya moto na ajali nyingi katika maeneo mbalimbali katika halmashauri za miji, manispaa, wilaya, kata na vijiji, na kuna uhaba wa askari wa zimamoto na uokoaji nchini, ingawa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linahusika kisheria katika kuokoa maisha na mali za wananchi pale majanga yanapotokea. Na kwa kuwa majanga ya moto na ajali yameendelea kuleta madhara makubwa kwa wananchi kwa kuharibiwa mali, kupata vilema vya muda na vya kudumu, madhara ya kiafya, wakati mwingine kusababisha vifo vya wananchi. Na kwa kuwa sehemu kubwa ya ukosefu wa magari ya zimamoto na vifaa vingine vya uokoaji katika halmashauri mbalimbali nchini inachangia ongezeko la madhara yatokanayo na ajali za moto na ajali nyingine kwa kukosekana ufanisi katika huduma ya kuzima moto na uokoaji kukabiliana na majanga hayo. Kwa kuwa baadhi ya halmashauri zina uwezo wa kifedha wa kuwezesha kupatikana magari ya zimamoto na vifaa vya uokoaji katika kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na kwa kuwa hakuna makubaliano kisheria Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kushirikiana na mamlaka za maji kwenye umiliki, uwekaji na ukarabati wa fire hydrants kupitia miradi mipya ya maji na ya zamani nchini. Kwa kuwa sheria inayosimamia masuala ya zimamoto na uokoaji haitoi mwanya kwa halmashauri kununua magari ya zimamoto na vifaa vingine vya uokoaji kutokana na jukumu hilo kuwa chini ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na kwa kuwa baadhi ya halmashauri zinao uwezo wa kibajeti na uwezo wa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kutatua changamoto ya upungufu wa magari ya zimamoto na vifaa vya uokoaji kupitia vyanzo vya mapato ya ndani, msaada kutoka kwa wahisani, marafiki na wadau wa maendeleo, ama fedha kutokana na utekelezaji wa sera ya huduma za kijamii CSR kutoka kwa wadau mbalimbali. Na kwa kuwa ibara ya 63 sehemu ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Bunge la Jamhuri ya Muungano linayo mamlaka ya kuisimamia na kuishauri serikali katika utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo basi, Bunge liazimie kwamba serikali ilete mswada wa sheria bungeni ili kuweka utaratibu wa kuwezesha halmashauri Kutenga fedha katika bajeti zake kwa ajili ya kununua magari ya zimamoto, vifaa vingine vya uokoaji na matengenezo ya magari na vifaa vya zimamoto na uokoaji. Serikali ilete bungeni mswada wa sheria utakaoweka utaratibu wa kuwezesha halmashauri za miji na wilaya kuingia makubaliano ya ushirikiano MOU na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ya kununua magari ya zimamoto na vifaa vya uokoaji. Serikali ilete bungeni mswada wa sheria utakaoweka utaratibu wa utekelezaji wa sera ya huduma kwa jamii CSR kuwezesha miradi mikubwa ya kimkakati kuwekeza katika huduma za zimamoto na uokoaji. Serikali ilete bungeni mswada wa sheria utakaoweka utaratibu wa kuwezesha uwekaji wa fire hydrants katika miradi yote ya maji na kuingia makubaliano ya ushirikiano MOU kati ya mamlaka za maji nchini na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika uwekezaji na ukarabati wa fire hydrants. Na mwisho, serikali iweke utaratibu maalum wa kuwezesha upatikanaji wa ajira kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuajiri askari wengi kila mwaka ili kukidhi shughuli za uokoaji na kupambana na majanga nchini.